Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ali wa bariki ala Muhammad. Amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa watukufu wote mnaonifuatilia katika YouTube yangu Sheikh Sharifu Majini International. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kuniwezesha na kunijalia, lakini pia na kunipa afya. Hakuna jambo muhimu katika maisha tuliyokuwa nayo kama afya. Afya ni kitu muhimu sana. Ndugu zangu, endelea kusubscribe YouTube yangu, andika Sheikh Sharifu Majini. Unaweza ukashare na wenzio ukapata vipindi vyangu mbalimbali ambavyo vimekuwa na faida kubwa na maelekezo makubwa ambayo tumekuwa tukiyatoa ili muweze kupata faida kubwa sana. Na leo nataka nizungumzie faida kwa kina mama. Kina mama ndio ambao wanaotuzaa sisi, wanabeba mimba 9 ashara, miezi 9. Mama uko katika tumbo la mama, mama anateseka na wewe, mama anapata tabu na wewe, mama anahakikisha kwamba amepata tabu katika miezi 9 ya mateso katika mimba ambazo ndani yake zimekuwa na mateso, lakini ziko mimba ambazo ndani yake zimekuwa hazina mateso. Lakini wapo kina mama ambao wanalia kwa uchungu kwamba vipi wataweza kupata uzazi. Lakini wapo kina mama ambao wanapata uzazi na wakishapata uzazi wale watoto wanaenda wanawatupa, bimaana wanawatelekeza, wengine wanaua vichanga vyao katika masoko, katika majalala Lakini anasahau kwamba mateso yote aliyoyapata ndani ya miezi 9 ni mateso makubwa sana, sio mateso kidogo. Mama usiku kuna mwingine halali kwa sababu ya mimba inamsumbua, lakini kuna ambaye anataabika mchana anapata usingizi, usiku hapati usingizi, na kuna ambaye usiku anapata usingizi lakini mchana hapati usingizi. Lakini wako ambao kabla ya kupata mimba kwamba uzazi wao unakuwa ni uzazi wa tabu, uzazi wao unakuwa ni uzazi wa misukosuko. Hawa nao wapo na wanapata tabu sana na wanataabika sana, na ni lazima tuweze kuwasaidia ili waweze kupata faida. Lakini wako ambao mimba zao zinakuwa ni mimba za kwenda kupandikiza, kwamba mtu anatoka anaenda South Africa, anakwenda Marekani, anakwenda Canada, anakwenda UK kwa ajili ya kwenda kupandikiza mimba. Lakini wako ambao mimba zao wanapata kwa wepesi, hawana matatizo yoyote, wanapata mimba kwa wepesi na maisha yanakuwa yenye kwenda. Lakini kuna wale ambao hawawezi kupata mimba mpaka mirija yao ya uzazi ifunguliwe. Yaani hawezi kupata mimba mpaka mirija yake ya uzazi iweze kufunguliwa. Na hawa wapo na wanahitaji pia kusaidiwa kwa 1% ama kwa 2%, ni lazima waweze kusaidiwa. Ndugu yangu mpendwa, leo nataka nikupe somo lenye faida kubwa sana, na haswa somo hili nataka kulitoa kwa mwanamama. We mwanamama ambaye unanifuatilia na unanifuatilia kwa umakini kabisa na kufata vipindi vyangu kwa umakini kabisa, basi kama una ndugu yako ni mwanamke, kama una rafiki yako ni mwanamke, aidha ni binti, msichana, dada ambaye amefikia umri ule tunasema wa kuvunja ungo na amekuwa akipata matatizo ya mirija, nataka nizungumzie dawa ya kuzibua mirija ya uzazi. Leo nataka nizungumzie dawa ya kuzibua mirija ya uzazi. Dawa hii kama utaweza kuitengeneza, itengeneze, kwa sababu nakupa faida. Lakini dawa hii kama utashindwa kuitengeneza, Basi mimi Sharifu Majini nitakuwa responsibility kwako wewe kukusaidia kwa gharama kidogo tu ambazo utakazozitoa, tutakusaidia kukusafirishia popote pale ulipo dawa hizi. Baada ya kuzisaga na kuzipata katika mfumo wa unga, basi zitakusaidia kwa kutumia DHL, ambayo DHL tutatumia gharama na wewe utatuma gharama ya dawa, utatumiwa popote ulipo. Lakini kama unahitaji kuzibua mirija ya uzazi, kwa mwanamke kuzibua mirija ya uzazi ni kitu muhimu sana, kwa sababu mirija ya uzazi inaweza ikazibwa kutokana au ikaziba kutokana na vyakula tunavyokula ambavyo ndani yake vina kolesterol nyingi, ambavyo ndani yake vina sumu nyingi, ambayo madawa tunayokunywa ya kizungu ndani yake pia yana sumu nyingi. Inaweza ikapelekea kwenda kuziba mirija ya uzazi na ukapata tabu katika kuzaa, au mirija yako ukawa unasema kwamba ikasababisha ndani yake ukapata kama vile chango la uzazi, au ukawa unaumwa chango, mwanamke akawa anaumwa chango, mwanamke akawa anaumwa sana tumbo, anasumbuliwa sana na tumbo. Yote haya ni matatizo ambayo wanawake wanayapata. Na wako wanawake ambao wakipata periodi anakwenda siku 3, yuko mwanamke ambaye akipata periodi anakwenda siku 7, yuko mwanamke ambaye akipata periodi anakwenda siku 10, yuko mwanamke ambaye akipata periodi anakwenda siku 15, wiki 2, yuko mwanamke ambaye akipata periodi anakwenda siku 20 mpaka mwezi mmoja. Lakini tumefundishwa katika baadhi ya dawa na wataalamu mbalimbali wenye mafundisho ambao wamesoma kama tulivyosoma sisi katika natural medicine, katika kusomea baadhi ya dawa. Katika mafundisho mojawapo ya kuzibua baadhi ya dawa ambazo wewe utaweza kutumia katika kuzibua mirija ya uzazi. Kwanza tutaanza katika baadhi ya vyakula. Vyakula ambavyo wewe ukiwa unapenda kuvitumia vinaweza vikakuletea wewe faida kwako. Kwanza unaweza ukatumia supu ya mbuzi. Unaweza ukatumia supu ya mbuzi. Supu ya mbuzi itakusaidia katika kupunguza au kuzibua mirija ya uzazi. Na baada ya kutumia supu ya mbuzi, lakini pia unaweza ukatumia supu ya nyama ya ng'ombe. Unaweza ukatumia supu ya nyama ya ng'ombe. Ukitumia hii nayo itakusaidia katika kuzibua mirija ya uzazi. Unakunywa supu ya mbuzi asubuhi na unakunywa supu ya nyama ya ng'ombe asubuhi, nayo itakusaidia katika kuzibua mirija ya uzazi. Lakini kubwa zaidi, supu ya mboga za majani. Supu ya mboga za majani unaweza ukatumia kama vile sukuma wiki, unaweza ukatumia kama vile mchicha, unaweza ukatumia kama vile matembele, unaweza ukatumia kama vile majani ya mbaazi, ukatumia supu yake. Ukishatumia asubuhi unakunywa, unaweza ukazibua mirija ya uzazi kwa wewe ambao mirija yako imeziba na inakuletea matatizo makubwa sana na inakufanyia infect, yani matatizo yake yanakuwa ni makubwa na yanakuletea matatizo makubwa. Supu za mboga mboga hizi ambazo nimezitaja na baadhi ya supu za nyama ambazo nimezitaja kama vile mbuzi, kama vile ng'ombe, hizi zimeshaelezwa kwamba faida yake zinaweza kukuponya na zinaweza zikakuletea faida kubwa hata ukiingia katika kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani. Ukisoma katika surati Fatiha unasoma aya ya 21 au unaweza ukasoma aya ya 41 ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hashindwi wewe kukuponya. Yaani ukisoma surati Fatiha aya 21, Surati Fatiha aya 21 ukasoma na aya ya 41, ukizisoma hizi utaona faida gani Mwenyezi Mungu ambavyo ana uwezo wewe wa kukuponya. Na Mwenyezi Mungu alituletea mimea, akatuletea majani, akatuletea wanyama. Katika wanyama kuna faida ndani yake, Katika mimea kuna faida ndani yake, na katika majani ambayo ndio mimea na samaki ambao wanakaa katika bahari wana faida ndani yake, na faida kubwa sana mwanadamu ukiitumia. Dada yangu mpendwa, mama yangu mpendwa, tengeneza supu yako kwa wastani, supu ya mbuzi, supu ya nyama ya ng'ombe na supu ya mboga za majani. Yoyote unaijua mboga ya majani, isiwe supu ambayo ndani yake ina mafuta mengi sana, au misupu ile kama inayotengenezwa katika baadhi ya sehemu, supu linakuwa na losti. Supu ninayokuambia ni supu ya chukuchuku. Supu ninayokuambia ni supu ya chukuchuku ambayo ukiitumia hii, ukaweka vitunguu mule, ukaweka chumvi kidogo, ukaweka na baadhi ya vitu ambavyo ndani yake unavijua, kama wewe ni mpishi, kama ni mwanamke, kama ni mwanaume, ukaweka katika vitu ambavyo ndani yake ninavyokuelekeza, basi utapata faida kubwa sana. Mfano nilizungumzia mbaazi. Mbaazi sasa unaweza ukachukua mizizi yake, ukachukua mzizi wa mbaazi. Kwa wewe mwanamama ambaye unasumbuka na mirija ya uzazi, unataka kuizibua, uzazi wako ni watabu, kupata mimba kwako ni tabu na unataabika sana, chukua mzizi wa mbaazi. Ukishachukua mzizi wa mbaazi, changanya maji lita 2, changanya maji lita 2, alafu chemsha. Unachukua mzizi wa mbaazi, unachanganya maji lita 2, alafu unachemsha. Ukishachemsha, unasoma katika aya za Qur'ani zenye kubatilisha majini, kwa sababu baadhi ya majini wanafunga uzazi, wanafunga mirija ya uzazi. Sasa wewe unataka kuizibua, unaweza ukasoma baadhi ya aya ambazo unajua, unaweza ukasoma, kama hujui kusoma, unaweza ukasoma qul huwallahu ahadu, ukasoma qul a'udhu birabbil falaqi, ukasoma qul a'udhu birabbin nas. Mizizi ya mbaazi. Kama uko nje ya nchi, hii mizizi ya mbaazi unaweza ukasagiwa na mashine alafu ukatumiwa pale ulipo, ukachukua maji lita 2. Baada ya kuchukua maji lita 2, unachemsha na mizizi ya mbaazi, alafu ukishachemsha unaweka nusu glasi unakunywa asubuhi na glasi nusu unakunywa jioni. Hii utakunywa kwa muda wa siku 15. Mbaazi mizizi yake utakunywa kwa muda wa siku 15. Lakini pia unaweza ukachukua dawa ya mkunde. Dawa ya mkunde hii ni moja kati ya dawa ambayo imekuwa na faida kubwa. Unachukua mkunde, unachanganya na maji. Ukishachanganya na maji, unasoma hizo surati muadhamataini, sura muadhamataini, hizo sura bimaana qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaqi, qul a'udhu birabbin nas, ambazo hizi ni muadhamataini. Ukishachukua ule mkunde unauchemsha, ukichemsha tumia kwa muda wa siku 15. Unachukua majani ya mbaazi mizizi yake, unachukua mkunde unachemsha, mbaazi peke yake, mkunde peke yake. Kama una uwezo wa kupata mbaazi, unaweza ukachemsha mbaazi ukanywa majani, mizizi yake. Kama unaweza ukapata mkunde, unga wake ukachukua ukachanganya ukanywa kwa muda wa siku 15 asubuhi na jioni, kwa ajili ya kuzibua mirija yako ya uzazi. Lakini pia unaweza ukarutubisha mirija yako ya uzazi, ukairutubisha. Na mama yangu, halo, naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, sawa ndugu yangu, naomba unipe dakika 15 na rekodi kipindi, then mimi nitakupigia, usilale. Haya, asante. Haya, asante, nitakupigia, namaliza sasa hivi, niko live hapa. Haya. Ndugu yangu mpendwa, hapa nilikuwa nimepokea simu kidogo ya mteja wangu yuko Amerika, lakini naendelea. Unachukua katika kurutubisha uzazi, katika kurutubisha yai la uzazi. Hapa tunasema kwamba ni katika kuzibua mirija ya uzazi. Sasa unataka kulirutubisha yai la uzazi. Uzazi kila mmoja anaupigania, hakuna ambaye asiyependa uzazi, na ili ndoa iweze kuwa na afya nzuri ni lazima ndoa iwe na uzazi.
Ndoa ambayo haina uzazi inakuwa haina amani zaidi. Ndoa ambayo haina uzazi inapunguza upendo. Upendo unaongezeka pale panapokuwa na watoto. Mnaweza mkapendana mko wawili, lakini wewe ukikosa uzazi, mwanaume atajisikia vibaya, mwanamke atajisikia vibaya. Maana yake kila mmoja kwa wakati wake atakuwa ni mwenye kujisikia vibaya. Ndio maana tunapigana sana ili yule ambaye mwenye tatizo la uzazi, mirija yake imeziba, mirija yake inaleta matatizo, aweze kuifungua yeye mwenyewe na afurahikie uzazi, afurahikie maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa ni pamoja na watu wawili kupata watoto, mkaenda kuongeza jamaa, mkaongeza marafiki ambao ni watoto wenu, mkaongeza majamaa ambao ndugu ni marafiki watoto wenu, na wao pia wakaja wakaongeza kizazi chenu kwa namna moja ama namna nyingine. Unaweza ukarutubisha yai lako la uzazi wewe mwenyewe kwa kuchukua dawa zifuatazo. Chukua unga wa tangawizi, chukua unga wa tangawizi, alafu chukua unga wa mdalasini. Tangawizi kijiko 1.5 na mdalasini chukua nusu. Tangawizi kijiko 1.5 na mdalasini chukua nusu. Alafu changanya. Ukishachanganya, soma zile sura ambazo nimekutajia, ambazo zina umuhimu mkubwa sana katika ulimwengu wa leo tuliokuwa nao, kwa sababu ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mafundisho haya tumeyapata kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukishachanganya, kisha hakikisha kwamba utapata vikombe ambavyo vitatoka kwa muda wa siku 15. Unga wa tangawizi pamoja na mdalasini, alafu changanya pamoja. Ukishachanganya pamoja, hakikisha unakunywa kwa muda wa siku 15, na utakunywa bila ya kukosea siku moja, kwamba utakunywa mfululizo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Lakini wakati huo kumbuke kwamba unarutubisha yai lako la uzazi wewe mwanamama, unarutubisha yai lako la uzazi wewe mwanamama, ili uweze kupata mimba kwa wakati na mimba zisiweze kuchelewa. Hizi dawa zote unazozitumia ndani yake zina harufu ambazo haziambatani na majini wabaya, zina harufu ambazo haziambatani na madevo worshiper wenye kuharibu mimba, masubiani, makata, ankisi, rubama, samsuli, zengefuri, ifriti minal jini, katika wale majini wabaya. Utakunywa kwa muda wa siku 15. Lakini pia katika tangawizi hiyo hiyo unaweza ukaichukua tangawizi nusu unga wake, au ukachukua nusu na robo, au ukachukua robo, na unaweza ukachukua amdalasini ukapata nusu, au ukachukua robo, na unaweza ukachukua pia pilipili manga, nayo unaweza ukaipata nusu ama robo, vile kadiri utakavyoweza. Changanya. Hapa kimeongezeka tu pilipili manga, kule mwanzo kulikuwa kuna mdalasini na tangawizi, lakini unaweza ukachanganya na pilipili manga zote kwa pamoja. Hakikisha unapata kwa muda wa siku 15. Unasoma muadhamataini. Kama huwezi kusoma, mtafute mtu akusomee ili uweze kupata faida ya hizi dawa. Utakunywa kwa muda wa siku 15, asubuhi, mchana na jioni. Ukitumia dawa hizi mfululizo kwa muda wa siku 15, basi utaona mabadiliko na utapata rutubisho katika yai lako la uzazi na kuzibua ile mirija ya uzazi. Lakini pia kuna unga ambao tunaita habat sauda. Habat sauda ni unga maarufu sana. Unaweza ukapata na mafuta ya habat sauda, unaweza ukapata na habat sufa, unga wa habat sufa, habat sauda, ukachanganya kidogo na ukatia mafuta kidogo ya habat sauda na ukatia kidogo mafuta ya kitunguu saumu, koroga, changanya, then unaweza ukaweka na maziwa mazuri ya maji. Ukishachanganya hakikisha umefanya kama vile juice. Unaweza ukaweka katika friji, utakunywa asubuhi, mchana na jioni. Utakunywa kwa muda wa siku 15. Hakikisha zile sura muadhamataini unazisoma kama kawaida ili uweze kupata faida. Ndugu yangu mpendwa, sisi tunakuelekeza tu ili wewe urutubishe na kuzibua mirija yako ya uzazi, wewe mwanamama.
Habat Sauda imesifiwa kwamba ni dawa ambayo inatibu maradhi mengi. Habat Sauda inatibu maradhi mengi. Hii ilizungumzwa, lakini katika maradhi yote inatibu isipokuwa imeshindwa kutibu uzee pamoja na umauti. Imeshindwa kutibu uzee pamoja na umauti. Mwenye kutumia Habat Sauda mara kwa mara anarutubisha na kuongeza CD4 zake ambazo huenda zilishuka kwa maradhi mbalimbali au bakteria kuwataki mwili wake, bakteria wabaya ambao tunasema ni virusi vya kijini vinaweza vikakuletea matatizo katika mwili wako, mwili kukosa nguvu. Habat Sauda ina baadhi ya madini ambayo yako ya ndani ya mwili. Wenzetu Waarabu huko mnapata faida ambao mnaishi katika nchi za Kiarabu. Habat Sauda unaweza ukachukua na maziwa ya ngamia, kijiko cha unga ukawa unaweka katika maziwa ya moto ukanywa asubuhi na jioni. Mwenye kunywa Habat Sauda ukachanganya na asali pamoja na maziwa, basi Habat Sauda inarutubisha mwili wako na kuondosha baadhi ya sumu ambazo zinapatikana katika mwili wa mwanadamu kama vile kiuno, maradhi ya kiuno, maradhi ya mgongo, maradhi ya mwili kunyong'onyea, maradhi ya stroke, maradhi ya kupoteza fahamu, maradhi ya wasiwasi fi suduri nasi, maradhi ya bawasiri, linyama kutoka nyuma ya sehemu za makalio, samahani. Lakini maradhi hayo pia ukitumia Habat Sauda ukatumia asali na maziwa yanaweza yakakutibwa. Asali, maziwa, Habat Sauda vyote kwa pamoja ni dawa ambazo zimekuwa zikiwatibu watu kwa haraka sana. Ndugu yangu mpendwa, watu wengi sana wanapata maradhi ya uzazi na wanapata maradhi ya mirija yao kuziba. Nimekuelekeza kwa mafundisho mazuri sana hizi dawa ambazo nimezitaja toka mwanzo. Kwanza nimekuambia baadhi ya supu tengeneza asubuhi: supu ya mbuzi, supu ya ng'ombe, supu ya mboga za majani iwe chukuchuku. Lakini pia nikakuelekeza baadhi ya dawa ambazo utatumia katika kuchanganya katika unga na ukanywa kwa muda wa siku 15. Mwisho kabisa, kama utakuwa una majini wamekushika sana na wamekukamata sana na wamefunga sana mirija yako ya uzazi, basi unaweza ukachukua kidogo uwatu, ukatia kidogo kwenye maziwa ukakoroga, alafu ukanywa nyakati za kulala kwa muda wa mwezi mmoja, ili kurutubisha mfumo wako wa uzazi na kurutubisha mirija yako ya uzazi. Na kama utakuwa una uvimbe wowote ambao umetokea katika mirija ya uzazi na kufanya mirija yako izibe, kwa sababu kuna uvimbe mwingine unasababisha mtu kufanya mirija yake ya uzazi izibe. Utaondoshaje ile mirija? Utaondoshaje ule uvimbe ambao uko katika mirija ya uzazi? Fanya hivi: chukua habati sauda kidogo, chukua tangawizi kidogo, chukua kitunguu saumu cha unga kidogo, changanya pamoja, alafu chukua maji ya moto. Kama utakuwa huna vidonda vya tumbo, unielewe vizuri, lakini uwe hauna vidonda vya tumbo, tumia ile tangawizi, habati saudau, kitunguu saumu cha unga, weka, koroga, kunywa asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Tumia dozi hii kwa muda wa mwezi mzima. Na unapotumia dozi hii kwa muda wa mwezi mzima, hakikisha kwamba kutwa nzima unakunywa maji ya kutosha, si chini ya lita 5. Unakunywa maji ya kutosha. Lita 1 kunywa, baada ya lisali masaa mawili kunywa lita la pili, baada ya lisali lingine kunywa lita la tatu, lita la nne kunywa, mpaka unahakikisha unakwenda katika kipindi cha kulala usiku umeshakunywa lita zako 5, ili upate muda wa kutoa ile sumu na kufanya ule uvimbe ambao umeshika na kutaradadi katika mishipa na mirija inayosababisha wewe kupata mimba, au imeenda kutunga katika maeneo ambayo wewe unatakiwa sasa zile njia zinastahili kwamba mwanadamu hawezi kutunga mimba, wewe ndo zinaenda kuziba. Tumia hizo dawa nilizokuelekeza kuzibua mirija yako ya uzazi na kuondosha ule uvimbe. Lakini uvimbe uwe na sentimita ndogo mno, usiwe ule mkubwa kwamba unahitaji kwenda kufanyiwa operation. Hakuna mjuzi isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye mjuzi na yeye ndiye anayestahili kututibia, na yeye ndiye mtabibu mkubwa. Fuatilia YouTube yangu, mada inayofuata ni ipi? Alamsiki, nipigie simu katika WhatsApp yangu ili uweze kupata faida. Nitumie message katika WhatsApp yangu popote ulipo duniani. Ukizihitaji hizi dawa utatumiwa na utapata faida kubwa. Kama unazo tumia kwa maelekezo haya. Fungua YouTube kwa utaratibu ili uweze kupata maelekezo mazuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.